Sisi tu sisi mwenyewe wamekiona cha mtema kuni chini ya Magufuli. Tarehe 28 twendeni tukamchague Lissu. Biashara ya mama zetu kujifungua kwa kutozwa fedha ni marufuku. Leo serikali itawakumbuka kitu gani kwa wananchi wake kama mpaka kujifungua leo ni biashara? Maji hakuna, barabara hakuna, mitaji hakuna, madarasa hakuna, madawa hakuna, walimu hakuna. Yaani hata watoto wakija duniani nao iwe ni biashara. Swala la kilimo, Chadema tunakwenda kutoa mkazo kwelikweli kwenye kilimo. Falsafa ya Chadema ni uhuru, haki na maendeleo ya watu. Sisi tunaamini katika maendeleo ya watu, sio maendeleo ya vitu. Magufuli yeye anaamini katika maendeleo ya vitu. Leo anapita na waahidi mambo mengi ya maendeleo ya watu, hayamo hata kwenye ilani yake. Yeye ilani yake anazungumza kwenda kununua ndege tena 6, amenunua 5 tu, tena ndogo, 5 tu. Jasho limetutoka miaka 5. Leo anasema anakwenda kununua 6 tena kubwa. Maisha yatakuwaje hapa? Sisi hatuamini katika maendeleo ya vitu, tunaamini katika maendeleo ya watu. Na ndio maana tunataka tuwekeze kwa watumishi wa umma, tuwalipe maslahi mazuri, walimu walipwe vizuri, madaktari walipwe vizuri, polisi walipwe vizuri, wakurugenzi walipwe vizuri, watendaji walipwe vizuri, ili wajiletee maendeleo yao. Na tunataka tuwekeze kwenye kilimo seriously. Tunataka tuwekeze kwenye kilimo, ndugu zangu wa Mbalizi. Na kilimo tunachokizungumza Chadema sio kilimo cha asili cha kutegemea mvua. Tuna mito mingi, tuna mabonde mengi, tuna maziwa mengi, tuna vijimito vidogo vidogo vingi, tuna ardhi oevu nyingi. Nchi hii lazima ibadilike kutoka kwenye kilimo cha jadi cha mvua kije kwenye kilimo cha umwagiliaji, na maji tunayo kila kona ya nchi hii. Ni akili tu, ni akili tu. Kupanga ni kuchagua, si ndio? Wenzetu wanachagua kununua ndege, sisi tunachagua kuboresha sekta ya kilimo.